Wananchi waweze kumwajibisha kwa taratibu zilizopo. Tusiwe na demokrasi, tusiwe na mfumo ambao unasema tuna tume huru ya uchaguzi, sijui tuna taasisi gani, tuna tume ya utawala bora, lakini at the end of the day wananchi hawana fursa ya kuweza kumwajibisha mtu ambaye anapaswa awajibishwe na wananchi. This is not democracy. Na kwa mfumo huu hamwezi hata siku moja kutengeneza na kulitumia soko huria na mkazalisha.
Makamu wa Kwanza wa Rais Othman Masoud Othman amesema kuwa bidhaa zilizozalishwa nchini lazima ziwe zina ubora wa hali. Ameeleza hayo katika mkutano wa nne wa kumuenzi Maalim Seif Sharif Hamad uliobeba maudhui ya demokrasia, uchumi na ajira, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Verde, ambapo amesema kuwa ipo haja ya kutumia njia kuzalisha bidhaa na ubora kwa lengo la kuvutia wawekezaji.
Katika uzalisha, tunapozungumza uchumi wa soko huria na ajira, tukumbuke kwamba tunazungumza ushindani katika uzalishaji na pia tunazungumza ushindani katika kulifikia soko la soko hilo tunasema soko huria, lakini tunashindana pia katika kulifikia soko hilo na bado tukabaki kupata tija kutoka kwenye soko hilo. Swali la kujiuliza muhimu ni nini kinahitajika ili kumudu ushindani. Tunapozungumza soko huria, na hasa tunapotaka soko huria hili tuweze kulitumia kwa ajili ya kuzalisha ajira kwa wote wanaohitaji ajira. Tunaweza kufikiria tu kwamba labda ni vijana peke yao wanaohitaji ajira, lakini kuna na wazee wanaohitaji ajira. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati walipokuwa na nguvu zao wakatumika, hawakufika pahala wakaweka akiba ya kutosha, na hatuna mfumo wa social security wa kutosha wa kuweza kuwahudumia hata pale wanapokuwa wamestaafu. Kwa hivyo tatizo moja ambalo tukumbuke siku zote ni kwamba sisi katika suala la ajira tuna watu, tunao vijana, lakini na tuna watu ambao pia wengine wameshastaafu, lakini bado kwa sababu ya kukosa mfumo sahihi wa social security ya kuwatunza baada wakisha kustaafu, basi unakuta nao pia wanahitaji.
Mjumbe kutoka wadhamini wa Maalim Seif Foundation, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, amesema kuwa Maalim Seif alikuwa akiamini kwa dhati kuwa demokrasia za kweli na uchumi wa nchi hiyo unakuwa imara.
Economic growth, ensuring civil and property rights, increasing social conflicts. Tunataka democracy iwe ina reducing social conflict, increasing government capacity na leading economical reforms. Mambo haya ni muhimu sana kuyajadili bila kuyaonea haya, na sisi kwamba legacy ya Maalim Seif ilikuwa huwezi muda wote tulipoongea naye mambo haya ndio alikuwa akimkereketa kweli kweli, kuona kwamba demokrasi za nchi zetu ziwe demokrasia za kweli na si demokrasia za kubaisha baisha. Maalim Seif akiamini kwa dhati kabisa kwamba demokrasia katika nchi yote ile ikitimia kwa viwango vyake, basi uchumi wa nchi hiyo unakuwa imara, madhubuti na unabeba masuala ya uchumi ya nchi ile na ajira kwa vijana na watu wote, unakuwa hauna shida, ajira inapatikana ya wananchi wa nchi ile na mpaka kualika wananchi wa jirani na dunia nzima kuja kufanya kazi katika nchi ile ambayo kwamba ina demokrasia kweli na mizizi muhimu sana ya kiuchumi.
Naye mjumbe wa kamati kuu CCM Mohamed Abudo ameeleza kuwa suala la umoja ni muhimu sana, ipo haja ya kuidumisha amani na utulivu uliopo nchini.
Katika jambo ambalo ndio msingi wa maendeleo na mafanikio ni umoja wa Zanzibar.
Tumetoka nao mbali, mazungumzo ya kuleta umoja wa nchi yetu. Tumefanikiwa tulipofanikiwa, lakini kunahitajika jitihada zaidi za kuhakikisha umoja wetu unaimarika. Katika kipindi ambacho tunahitaji umoja zaidi ni kipindi hichi, hasa huko tunapoelekea kwa 2025. Sote ni wenyeji wa kujua kwamba mara nyingi katika siku za uchaguzi umoja wetu unatetereka, na hasa baada ya uchaguzi. Kwa hivyo ni muhimu kuimarisha umoja wetu. Umoja kwa Zanzibar ni upendo, ni nguvu, ni maendeleo, ni mafanikio na ni dira ya amani na utulivu wa nchi. Na pafanyiki lolote lile bila amani na utulivu. Na chanzo cha amani yetu ni umoja wetu. Kwa hiyo nawaomba, tunapozungumzia mada hizi lazima tuweke na mkazo kwa pamoja wa kuimarisha umoja wetu.
Kwa upande wake, kaimu afisa mtendaji mkuu wa Maalim Seif Foundation ndugu Ismail Jussa amesema kuwa ili uchumi wa soko uwe na manufaa kwa watu lazima kuwe na soko huru.
Kwamba katika kuzingatia demokrasia tujaribu sana kutoimba mapambio halafu tukajaribu kuyafanya kwamba ati ndiyo misingi ya demokrasia, lakini twende kwenye misingi halisi ambayo msingi wake mkuu mimi ningeutafsiri kwa hotuba yake kwamba uhakikishe uwajibikaji na kwamba demokrasia kama ilivyokuwa maana yake kwamba ni utawala wa watu. Kwa hivyo watu waweze kuwa hold accountable and responsible wale ambao wamepewa dhamana ya kuongoza kwa niaba ya wananchi, kwa sababu kama tuna jamhuri, tuna republic, maanake katika republic people are sovereign, watu ndio wenye mamlaka ya mwisho. Wanaotawala au wakapewa nafasi wanapewa au inakusudiwa, hata kama pengine sivyo ilivyo, inapaswa itoke kwa ridhaa ya watu.
Mkutano wa nne wa kumbukumbu na kumuenzi urithi wa Maalim Seif Sharifu Hamad umeambatana na uzinduzi wa kitabu kinachoitwa Ahadi Iliyotimizwa ambacho kimeandikwa na washairi 12. Nikiripoti kutoka hoteli ya Verde mkoa wa Mjini Unguja, ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.